Pata soko na watu wananunua kwa wingi. Kwa maana hiyo nikwambie kwamba wajasiriamali wamechangamka sana na wameona kwamba sasa hivi ipo haja ya kuingia katika ujasiriamali, kuitumia mikopo vilivyo ili waweze kufaidika kwa shughuli za kujiletea maendeleo wenyewe binafsi.
Sawa sawa. Tukisema Paje tunapata taswira ya ule mchezo wa baharini wa kites, lakini mchezo huu bado hamjaushirikisha katika tamasha hili, ila mmeshirikisha mchezo wa mashindano ya ngalawa.
Mara nyingi huwa na mashindano ya ngarawa katika maeneo haya. Kwa bahati bado wenzetu wa CRDB wanaendelea na suala zima la kutayarisha mashindano ya ngarawa na wanaendelea kutoa hizi ngarawa kwa ajili ya uvuvi kutokana na kuhamasisha uchumi wa buluu katika mkoa huu, hasa wilaya hii. Mwaka jana walitoa ngarawa 20 na boti moja ambao ni fiber. Kwa kweli wananchi wamefarajika na uvuvi unaendelea kama kawaida.
Shamra shamra hizi za watu wamekuwa wengi, ni kumpokea tu Mama Samia, lakini watu wamekuwa wengi kwenye hafla hii ya kumpokea. Unazungumziaje?
Kweli watu wamekuwa wengi kwa sababu wanaendelea maendeleo, wanakuza maendeleo, wanakwenda vizuri, wanaona maendeleo yanakuja, na Mama Samia kweli anampenda kwa sababu analeta umoja, mshikamano na analeta maendeleo katika mkoa wetu huu. Kwa kweli ni faraja kubwa tulionayo katika mkoa huu, jinsi maendeleo yanayopatikana katika masuala ya shule, masuala ya afya. Leo tuna kituo cha afya tayari hapo tumeweka jiwe la msingi cha kisasa, sio kidogo, ambacho kitalaza wagonjwa, wanawake watajifungua na mambo mengine ya kimsingi ambayo yapo.
Bila shaka tunamuona Mama Samia anashuka. Hii ni fursa kwetu kuitangaza Kizimkazi, lakini na mkoa wa Kusini Unguja.
Kwa kweli nishukuru. Kama ulivyoona kwamba mwaka jana tamasha lilifanyika hapa Kizimkazi, lakini Mheshimiwa Rais akasema no, sasa hivi tuende sehemu nyingine katika maeneo yale ili kuhamasisha tamasha na kuendelea vizuri, ili tuone tunakwenda vizuri, maendeleo yanapatikana.
Asante mtazamaji wa TBC na mtazamaji wa ZBC. Helikopta hiyo kama unasikia kwa mbali, hiyo ni helikopta. Mama anashuka, Rais Samia Suluhu Hassan anashuka katika ardhi ya Kizimkazi. Mlango utakuwa uko kule. Tayari helikopta hiyo imeshashuka katika ardhi ya Kizimkazi, na kama ambavyo umemsikia mkuu wa mkoa amesema, hii ni fursa kwa tamasha hili kufanyika katika mkoa huu wa Kusini Unguja, lakini katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kusini Unguja. Kwa taarifa tu kwamba eneo hili ndilo eneo ambalo alizaliwa Rais Samia Suluhu Hassan, ardhi yake ya nyumbani hii, na tamasha hili lilianzishwa au liliasisiwa kwa lengo la kuwaweka watu pamoja katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini vile vile kuhamasisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na ndiyo maana Rais amekuwa akisisitiza kwamba tamasha hili lifanyike katika maeneo mbalimbali ya wilaya na mkoa wa Kusini Unguja, lengo likiwa kutawanya maendeleo haya. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, ameeleza mengi kuhusiana na faida za miradi ambayo imekuwa ikizinduliwa. Wanafunzi wamefaidika, watoto badala ya kwenda maeneo ya mbali kwenda kutafuta elimu, badala yake wanasoma katika maeneo ya nyumbani. Lakini kwa wale waliokuwa wakisoma mikondo miwili, sasa wanasoma mkondo mmoja. Madarasa yapo mengi na yanaendelea kuzinduliwa. Lengo ni kutoa fursa kwa vijana na watoto kupata